Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mambo Diana, za wewe?
Poa. Nzuri.
Umependeza sana.
Kama wewe, thank you.
Umevalishwa na nani?
Kenny the brand.
Shingapi leo umevaa?
1,700,000.
Pamoja na kiatu na nini?
Hapana.
Gauni tu.
Gauni tu.
Hereni, pochi.
Ai, sasa nikisema nitaambiwa na fake. Hizi hapa actually mnavyoziona 500,000. Pete hapa nazo mbili, I can say. I have the engagement ring and the tanzanite imechanganyana na kama ruby hivi, something like that. It's just cheap. Siwezi nikasema.
Umeshaengejiwa?
Ah, hapana.
Wewe unasema engagement, wewe ngasifiri tayari ushachumbiwa.
Si unaweka vikwazo vya nchi.
Tuambie mashindano umeonaje?
Mashindano ni mazuri, sijategemea. Imeenda smooth. Hakuna too much whatever. It's just smooth. Kaperform huyu katoka top 10, top 5, mshindi. It was smooth, I'm telling you. Yani it was the best, best and best. Nimependa.
Ukilinganisha na ambayo nyie mlishiriki yakoje?
Ah, ya kwetu smooth. Hakuna mtu ataweza kuponda cha kwake. Si unazidi kukua, ndo kama hivi media zimeongezeka, tumekuja kwenye ukumbi mzuri. Every day we growing. Kwa hiyo kila siku tunakuwa na vitu vina change. Mashindano ya mwaka jana hayatakuwa kama mwaka huu na mwaka huu hayatakuwa kama ya mwaka kesho, because we all growing, tunaendelea kukua na vitu vinabadilika.
Okay, leo umevua taji rasmi. Ni kitu gani ambacho hutakisahau?
Sitasahau support nilopata kutoka kwa Watanzania. Kuna watu walikuwa wananisupport sana, na kabla hata sijafika hii wiki nimeshapata zile zinaitwaje, zile deals za kuwa nafanya modeling nje. Wamenitafuta watu wengi, wasema Diana, wengine wameniambia nikashiriki mashindano ya Afrika, wengine nikashiriki mashindano mengine. So like nimepata support kubwa sana, ndo kitu ambacho sitaki sahau. Na matusi ya social media sitaweza kuyasahau, lakini nimesamehe and I'm still growing. I'm still young, nazidi kukua. Kwa hiyo matusi ya social media watu wapunguze, sitasahau. We, nimepata challenge, a lot of challenge.
Katika hayo mashindano ambayo umeomba uende ukashiriki, lipi ambalo unalifikiria at least unaweza ukaenda kushiriki?
Nataka muda kwanza nipumzike. So unajua na mambo nasoma guys, so I need to at least ninaanza chuo mwezi wa 11 tena. Nataka kupumzika kama miezi michache, alafu mwakani nitalianzisha, alafu bodi bado nalipa hii mpaka miaka 4.
Unasoma nini labda?
Nasomea kodi ya FM hapo tu.
Ndio unaanza mwaka wa kwanza?
No, sasa hivi naingia level fulani sitahitaja. Yes.
Kwa nini umeamua kusomea masuala ya kodi?
Ni kitu ambacho nakipenda kwa kweli. Unajua sasa hivi nchi yetu bila kodi hatuwezi kuiongoza, alafu kodi is like something ambacho kimeshikilia. So napenda kodi kwa sababu ni kitu ambacho kimeshikilia na bila kodi hatuwezi kukuza uchumi wa nchi. Yeah.
Magufuli amekuwa akikazania sana swala la kodi. Una lipi la kuongea katika hilo?
Mimi nimekuwa mmoja wa kusupport hilo swala la kodi, ndio maana nimesomea tax in IFM. Yeah.